Zamani vidonda vya tumbo ilikuwa kama ugonjwa wa mtu kujisifia hivi, kama namna fulani hivi ya kusema unajua mimi nina vidonda vya tumbo maharage mimi sina. Yani ilikuwa kama mtu anaweza kujipandikizia, kujisemea semea kuhusu vidonda vya tumbo, kama vile watu walivyokuwa wanajisemea semea kuhusu pressure. Unajua mimi nina pressure na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi vidonda vya tumbo limekuwa tatizo serious.
Yeah.
Yani watu wanateseka bila kujali umri wao. Vijana, wazee, kila mmoja kwa namna yake anateseka na vidonda vya tumbo kulingana labda na namna ya maisha aliyoishi ama vitu vingine kadha wa kadha. Sasa leo tutajifunza kwa pamoja, tutapata facts kuhusu vidonda vya tumbo. Lakini je, unafahamu kwamba vidonda vya tumbo pia vina uhusiano na maumivu ya mifupa? Tutafahamu leo hapa kwenye The Fact Agenda. Karibu sana, maoni yako ni muhimu sana kwa kutuma ujumbe kwenye namba ambayo unaiona kwenye runinga yako hapo, na mimi nitaupata ujumbe huo kuweza kushughulika nao. Ndugu, karibu sana.
Asante sana.
Wakufahamu kwa majina na nafasi yako.
Mimi naitwa Obedi Stefano Zinyangwa, ni mshauri wa afya katika kituo cha Bright Future Kimara Stopover. Yeah.
Sawa. Vidonda vya tumbo vimezungumzwa sana. Sababu mbalimbali za kitaalamu zinatajwa, lakini pia mtaani pia na sisi tuna stori zetu.
Ndio.
Unajua vidonda vya tumbo, huyu anakaa na njaa sana, ndio maana anaumwa vidonda vya tumbo. Wewe huli utapata vidonda vya tumbo.
Ndio.
Chanzo hasa cha vidonda vya tumbo nje ya mchakato ambao unafanyika huku tumboni, kabla tujafikia kwenye sijui kuna asidi imefanyaje, turudi kwenye mtindo wa maisha kwanza ambao unachochea hivyo vingine vya ndani. Nini hasa kinasababisha vidonda vya tumbo?
Sababu kubwa ambayo inaweza ikawa ndio sababu ya kisayansi ni kuna bakteria moja inaitwa H. pylori. Huyu ndio bakteria ambaye anaweza kusababisha hiyo changamoto ya vidonda vya tumbo. Lakini ishu kubwa ni katika lifestyle, mfumo wa maisha ambao watu wanaishi kila siku, ndio inaweza kusababisha mtu kupata vidonda vya tumbo. Na kumekuwa kuna maneno mengi mtaani yanazungumzwa kuwa mtu akishinda na njaa anaweza akawa na vidonda vya tumbo, mtu anaweza akawa labda ana msongo wa mawazo. Hivi ni vitu ambavyo vinachochea vidonda vya tumbo kutokea, lakini si kwamba mtu ukikaa na njaa au ukiwa na msongo wa mawazo ndio unapata vidonda vya tumbo, hapana. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinachochea vidonda vya tumbo kuongezeka zaidi.
Yaani kwamba tayari vipo ila havijafikia hatua fulani. Sasa unapokuwa na msongo wa mawazo ama ukakaa pasipo kula kwa muda mrefu, basi ndio vinaongezeka.
Ni hatari sana ya, ndio.
Aha. Vidonda vya tumbo vina stages ama inakuwaje, na zinakuwa ngapi na vinaanzaje?
Vidonda vya tumbo havina stage kama vinatokea.
Vinatokea tu.
Kwa hiyo kama vikiamua kukushambulia kutokana na wewe mtindo wako wa maisha, vinakushambulia. Kwa hiyo haina kusema kuwa wewe ni kijana, wewe ni mzee. Kuna watu wanaishi navyo miaka mingi, kuna wengine anakaa mwaka mmoja vinamsumbua, kuna mtu ataishi navyo muda mwingi. Kwa hiyo haina ile stage maalum ya kusema ukifikia stage fulani utakuwa na madhara fulani. Hapana, nasema kunakuwa kuna madhara ambayo yanaweza kutokana na vidonda vya tumbo.
Sawa, umemtaja bakteria.
Yeah.
Huyo bakteria anatokea wapi? Nakuwa nimemmeza, anatokea kwenye chakula anachokula, yuko ndani ya mwili anaishi humo, yani anatokea wapi?
Kitaalamu bado haijafahamika huyu bakteria huwa anatokea wapi, lakini huyu ni bakteria ambaye huwa kufa si rahisi, hasa kwa tiba mbalimbali ambazo watu wanatumia. Lakini kuna tiba ambazo ni mbadala ambazo zinaweza kumdhoofisha yule bakteria taratibu mpaka kufa. Yeah, lakini chanzo cha yule bakteria kutokea mpaka leo wataalamu bado hawajajua.
Kwa hiyo sasa mtu, kwa maana hiyo basi mtu hawezi kukwepa vidonda vya tumbo ama hawezi kukwepa.
Ndio. Hawezi kukwepa, na kama ukikwepa basi uwe na mtindo mzuri katika mfumo wako wa maisha ya kila siku, katika kuanzia kula na kila kitu.
Kwa mfano mambo yapi ambayo mtu anatakiwa kuzingatia ili kukwepa?
Mambo ambayo unatakiwa kuzingatia ili wewe changamoto ya vidonda vya tumbo isikukute. Kitu cha kwanza, aina ya chakula ambacho unakuwa unakula. Kuna watu wana tabia ya kula chakula, anakula chakula baadaye anakula tunda. Hii haitakiwi. Kitaalamu unatakiwa ule matunda nusu saa kabla ya kula ndio ule chakula. Sasa ukiwa na tabia ya kula, kwa mfano unakula labda chapati na maharage, baadaye unakuja unakula tunda. Kumbuka Chapati ni ngano, si ndio?
Mm.
Ikifika pale inazuia, ina maana kuja kula tunda linaenda kutengeneza asidi mwilini ambayo ndio inaenda kusababisha hiyo changamoto ya vidonda vya tumbo.
Bado sijaelewa.
Kama hujaelewa sasa, nakutolea mfano.
Mm. Mm.
Hii ni ngano, sawa?
Mhm. Mm.
Imefika pale chini, yani umeweka hapa, hii ndo ngano yetu, ukaweka na juisi juu.
Mm. Mhm.
Unafikiri juisi inaweza ikafanywa digestion kwa haraka? Kinachofanya vidonda vya tumbo au asidi inajitengeneza, yani ni kama inachacha, kwa sababu ikifika pale haiwezi kafanywa digestion haraka, kwa sababu ile ngano inazuia kufanywa digestion, kufyonzwa ipite.
Kwa hiyo tuseme hiyo juisi ikifika inakaa hapo inachacha au yani nini kinatokea? Mm. Mm. Mhm.
Lakini ni tofauti na mtu ambaye anakula vyakula vingine, yani sasa, yani tofauti na mtu anayekula ugali labda au wali, yale matunda yanaweza akapenya au maji, lakini kwa issue ya ngano yale matunda yanabaki juu, ina maana anatengeneza asidi ambayo baadaye sasa inakuja kuwa ni tatizo ambalo linaweza kapelekea nani vidonda vya tumbo, kwa sababu vidonda vya tumbo havitokei tu haraka haraka, inategemea na mfumo wa mtu wa maisha ambayo anaishi kila siku kwenye swala la mtindo wa kula.
Mm. Mm. Kwenye swala la kula.
Lakini kuna watu ambao wanakula nyama, mtu anakula nyama anatafuna.
Mm.
Tuko kwenye familia labda kuna wageni, unaogopa kutema nyama, kuna zile nyama ngumu, mtu anaogopa kutema.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anachokifanya yeye anaimeza. Sasa kule kwenye tumboni hamna mashine ambayo inaweza kusaga ile nani, okay, ile nyama.
Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika, kuna asidi ambayo itamwagwa pale ambayo haihitajiki.
Mm.
Ile asidi ndio itaenda kuozesha ile nyama, then wewe uende ukaitoe.
Mm. Mm.
Sasa ile asidi ni ambayo itamwagwa pale ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea vidonda vya tumbo kutokea.
Kwa hiyo kula vitu vigumu vigumu kunachochea mambo ya vidonda vya tumbo.
Ya, ndio.
Kwa kama ni nyama basi niichemshe ilainike sana.
Ya, ilainike hiyo vizuri. Nyama ifai kula.
Mm.
Ya, nyama ifai kula, lakini nashauri ni vizuri.
Kama kutafuna nitafune vya kutosha.
Tafuna vizuri, kula vizuri. Yaani hutakiwi kula kitu ambacho ni kigumu au baadaye kitakuja kusumbua mfumo wa mmeng'enyo wa chakula.
Kwa wale jamaa zangu wanaosema nyama isiive sana, au wale ambao huwa wanakula jikoni, kula jikoni yani nyama inachomwa kabla hata haijaiva vizuri, ameshaanza nayo mapema.
Pia anaweza akasababisha changamoto ya minyoo, kwa sababu nyama kama haijaiva, kumbuka wanyama wanakuwa na bakteria mbalimbali.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kila kama haijaiva wale minyoo wanakuwa si wazuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kumbe msingi wa vidonda vya tumbo kwa kiasi kikubwa ni swala la unakulaje.
Unakulaje wewe, mtindo wako wa maisha ukoje?
Sasa umezungumza jambo hapo kwenye huo muunganiko, kwa mfano chakula cha ngano pamoja na matunda. Hebu mfafanulie vizuri mtazamaji vitu gani ambavyo anatakiwa asije akachanganya. Kwa mfano hapo umetupa mfano chakula cha ngano pamoja na tunda.
Ndio.
Kwa mtu saizi ameelewa kwamba okay, hiki hivi sitakiwi kuchanganya. Kama nataka kula basi lianze tunda afu, au ni kwa vyakula vyote inatakiwa ianze tunda alafu msosi mwingine ndio uje.
Yaani kwa mlo kamili, tukizungumzia mlo kamili au tukiwa tunashauri watu sasa wenye changamoto mbalimbali, sasa kuanzia miaka 50 40 ambao wanakuwa na changamoto zile sugu, huwa tuna katika mlo kamili unatakiwa utumie matunda nusu saa kabla ya kula, na huu ndio mfumo ambao unahitajika.
Mm. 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 Mm.
Matunda unakula nusu saa kabla ya kula, lakini unatakiwa kiwango cha wanga kinakuwa ni kidogo.
Mhm.
Jitahidini kula kiwango cha wanga kinakuwa ni kidogo.
Napimaje?
Ngumi yako yani hii yani lakini mboga za majani zinakuwa ni nyingi, fiber inakuwa ni nyingi.
Kama ni ugali nikanatakiwa kadogodogo tu hivi. Mm.
Kwa mboga za majani nyingi, lakini kaugali kanakuwa ni kadogo. Huwa tunapima kwa ngumi.
Nitakuwa sishibi lakini. Eh?
Sasa hiyo ndio changamoto inapokuja inatokeaga kwa familia nyingi.
Mm. Mi nataka kushiba.
Utakuta mtu anaweka ugali mkubwa, dagaa kidogo, pilipili nyingi.
Mm. Mm.
Hii nayo ni changamoto.
Ili mboga unaweka pilipili nyingi ili mboga ile taratibu.
Mboga iende taratibu, ugali uishe. Hii sasa hizi nazo ni changamoto ambazo zinakuja kupelekea watu kupata hizi changamoto za vidonda vya tumbo.
Nini kinatokea mtu anapokula wanga mwingi alafu hizo mboga mboga kidogo?
Kama mtu anakula wanga inakuwa ni nyingi, watu kuanzia miaka 35 kwa watu wa mjini 40, huwa watu kupata changamoto ya kisukari kwa huwa ni rahisi sana.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Sawa. Tumelizungumza la vidonda vya tumbo, tukazungumza pia na swala zima la mlo ambalo kwa namna gani linachochea sasa mtu kupata vidonda vya tumbo.
Yeah.
Ndio.
Tulipokuwa fair, ulisema jambo lilonishtua kidogo, uhusiano kati ya vidonda vya tumbo na maumivu ya mifupa.
Ya, ndio.
Hili linahusianaje?
Vidonda vya tumbo vinavyokuwa vinakaa muda mrefu.
Tumboni ndo kuna vidonda na umiaje mfupa begani?
Sasa ndo tunakuja. Mtu ana changamoto ya vidonda vya tumbo imekaa muda mrefu, anatumia tu dawa za maumivu kwa ajili ya kutuliza, anatuliza maisha yake yanaenda.
Anatuliza.
Kumbuka mtu ambaye ana changamoto ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vinaweza vikazalisha asidi mwilini. Sasa tabia ya asidi ina tabia ya kusambaa kwenye mifupa. Asidi ikisambaa kwenye mifupa inaenda kukausha uteute. Ikikausha uteute ndo hapo changamoto ya kuanza mifupa kulia, zile cartilage zinakuwa zinasagika, mifupa inaanza kulika. Changamoto kubwa huwa zinaanzia hapo. Kwa watu wengi ambao tunawatibu mifupa na maungio huwa tunaanza tunauliza na changamoto ya asidi, ndio. Hiyo tunaanza na chanzo.
Sasa yeye anajuaje kama ana changamoto ya asidi? Au mtu mwenye vidonda vya tumbo tu basi ajijue kwamba wewe una changamoto ya asidi?
Wengi wanapima kwa sababu wagonjwa ambao sisi tunawahudumia wengi, wagonjwa ambao tunawahudumia wengi na wale wagonjwa tayari washashindikana. Kwa hiyo wameshashindikana hospitalini, kwa hiyo kinachofuata wanakuja sisi tunatibu kama kwa njia mbadala. Kwa hiyo wakija utakuta wamehangaika kwa na majibu yote. Lakini kwa yule mtu ambaye ana taarifa na uhakika wa dawa zetu, anakuja moja kwa moja, tutamshauri nenda kapime. Akishakuja na vipimo vyake tunasoma, tunaangalia, tunampa tiba. Lakini wengi huwa inakuwa ni hivyo. Kama sio asidi ambayo inasababishwa na vidonda vya tumbo, basi atakuwa na asidi zile za sana sana ni asidi za vidonda vya tumbo. Anapata gesi, kiungulia, tunajua kabisa ni vidonda vya tumbo.
Hayo anaweza kuyaona ndani ya muda gani tangu amepata vidonda vya tumbo kuanza kufeel, kujisikia kama viungo vinasagika ama maumivu fulani
Huwa kwa wale watu ambao wana zaidi ya miaka miwili mitatu,
kwenye tangu amepata vidonda vya tumbo?
lakini inategemea na huo mfumo wa chakula anakulaje kila siku.
Sawa, na kurudisha nyuma kidogo kwenye vidonda vya tumbo. Mtu anajuaje kwamba sasa nina vidonda vya tumbo? Kwa sababu Tanzania yetu hii tunaambiwa tatizo letu kubwa ni watu wanasubiri mpaka hali ni mbaya ndio wanakwenda kutafuta matibabu. Sasa najuaje kwamba sasa nimeanza kunyemelewa na vidonda vya tumbo?
Vidonda vya tumbo, ukiona dalili zifuatazo, jua wewe una changamoto ya vidonda vya tumbo au una dalili, wahi tiba mapema. Kitu cha kwanza ambacho kinapelekea hii changamoto kutokea ni unakuwa unapata tumbo unaona kama linawaka moto. Yaani wewe usipokuwa ukifika tu saa 2, saa 3 unaona tumbo linawaka moto, ikifika saa 8. Lakini hiyo ni moja ya changamoto ya kwanza, unaona kama tumbo linawaka moto ukiwa unasikia njaa. Lakini sababu ya pili, sasa umeletewa chakula hichi hapa kula. Unakuwa na hamu ya kula, unasema hichi chakula nitakimaliza, lakini unakula vijiko vitano unahisi tumbo limejaa. Lakini vidonda vya tumbo vina tabia moja. Ukila sana ni shida, usipokula sana ni shida. Inataka ule kiwango cha kawaida cha chakula. Ukila sana ni shida, ukila kidogo ni shida.
Najuaje kwamba hiki ndio kiwango chenyewe cha kawaida hiki?
Sasa kiwango cha kawaida, nataka ujue kiwango ni cha kawaida. Tumezungumza hapo. Unakula ugali mdogo ambao kama ni wanga, kama unakunja ngumi yako, hicho ndio kipimo chako, unaweka kama ni protein ya nyama, samaki, unaweka hapo, unaweka na mchicha kidogo, kila hapo kila mtu anao uwezo wa kushiba.
Ndio wewe ulisema kama ngumi.
Utakuwa yani hicho ni kiwango kizuri cha mtu, kila mtu anaweza kashiba. Kwa mfano ukichukua ugali kidogo, ukaweka mboga za majani za kutosha, protein, nyama au kitu chochote. Kwa mchanganyiko wa mboga ukiongeza labda na dagaa, hizo mboga tatu tu ukiongeza na ugali, unashiba vizuri tu. Kuna wengine hawamalizi. Tunatoa mfano mzuri. Ukienda hotelini utakiwa kaugali kadogo, utakiwa mboga za majani, utakiwa labda nyama nzuri, utakiwa dagaa. Umeona kunakuwa kuna mboga mboga tatu au nne utaongezwa na kamlenda pale. Lakini nyumbani tunakula sana. Kwa nini nyumbani tunakula ugali mkubwa, mboga inakuwa kidogo? Pale inakuwa ni mboga hii moja. Kwa hiyo mtu unakuwa unaenda nayo. Lakini pale kunakuwa kuna kila kitu. Pale kuna mlo kamili. Yaani ule ndio mlo kamili. Kuna calcium ambazo zinatoka kwenye dagaa, kuna protein, kuna fiber, kuna wanga. Ina maana ile milo sita yote unaipata. Lakini nyumbani unapata milo miwili, ndio maana unakula sana. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni kupata mlo kamili ili ushibe.
Ukiona unakula chakula kingi, jua mlo ambao unakula sio kamili.
Aha.
Yeah.
Sawa. Na kwa mujibu wa maelezo yako, ule utaratibu nimeweka sahani ambayo ina wali na parachichi pembeni. Yaani napiga wali ama napiga ugali nikimaliza na twanga na parachichi.
Ndio.
Hapo najiweka hatarini kupata vidonda vya tumbo.
Hatarini pia. Ndio.
Kwa maana mimi nikiwa nakula lazima niwe na ndizi pembeni. Lazima niwe na kipande cha embe ndio nakamilisha mlo.
Hiyo inakuwaga haina shida sana, lakini sana sana ni kwenye vyakula vya, huwa tushauri sana kwa watu ambao wanakula vile vyakula vya nani, tambi, hivi vyakula vya ngano.
Yaani Ngano. Kwa hiyo kwenye ugali wali huku hamna shida.
Kwenye ugali wali unaweza ukafanya hivyo, lakini ukitaka mlo digestion yako ifanyike vizuri, kula matunda nusu saa kabla ya kula.
Vitapenya. Aha.
Digestion ifanyike vizuri.
Sawa, ulikuwa unataja dalili za vidonda vya tumbo, umesema kwanza kuhisi kama tumbo linawaka moto. Na umetaja mfano wa masaa fulani, labda asubuhi, maana kabla ya kula saa 2, labda saa 8 mchana hivi.
Yeah, ndio.
Kwa maana unaweza kusema njaa inaniuma sana, lakini na kama kuna hali ya kusikia kama kuwaka moto, maana ni dalili hiyo. Nyingine umesema ni
Dalili unakuta mtu anakula, yaani unaletewa chakula, una hamu ya kula lakini unakula kadogo, unashiba, yaani unakula kidogo unajisikia kushiba, huna hamu tena ya kuendelea.
una hamu ya kula chakula na unasema
Lakini
unakuwa kama kina Juma na Uledi. Ugali nikirudi nyumbani bwana nitakula ugali kama mlima, lakini ukiletewa hapo.
unafika ukiletewa unakula kidogo, umeshiba kabisa na umelizika. Kwa hiyo hii ni moja kati ya dalili ya vidonda vya tumbo.
Nyingine?
Dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni asidi, au tunaita, ukiona unapata kiungulia, ukicheua hapa kunakuwa kuna ule uchachu. Hii ndio asidi ambayo tunaizungumzia sasa, ambayo ikija kusambaa kwenye viungo inaweza kupelekea changamoto ya mifupa na maungio. Lakini kule kucheua ni moja kati, tunaita kiungulia, ni moja kati ya sababu ambazo zina dalili za vidonda vya tumbo. Lakini kuna watu ambao wanapata gesi nyingi. Hii ni moja kati ya dalili ya vidonda vya tumbo pia.
Kupata gesi kwa maana ya
Ushawahi kuona tumbo linajaa unabeua, ile gesi tunaizungumzia sasa.
ndio.
Yeah.
Ni kweli kwamba hasira inachochea kuongezeka kwa vidonda vya tumbo?
Ni tuseme ni sababu ambayo inaweza ikachochea, lakini sio sana. Sana sana ni mawazo na kutokula. Watu wenye mawazo wana asilimia kubwa sana ya kuchochewa kwa hii changamoto ya vidonda vya tumbo.
Kuna watu wakikasirika wanatapika, kuna chefuko huko tumboni.
Moja kati ya sababu pia ambazo ziko chini kabisa.
Aha.
So muhimu sana, so main sana.
Sio main.
Ya, hatuwezi tukaiweka katika ukubwa hiyo, lakini ni moja kati ya sababu pia. Maana hata watoto tunaonaga wengine akikataa kula amekasirika, chakula anatapika.
Anatapika. Sawa. Tunaelekea mwishoni.
Yeah.
Natamani kujua suluhu ya vidonda vya tumbo ni ipi? Na huyu mtu ambaye vidonda vya tumbo vishampiga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili vimeanza kuathiri na mifupa, na yeye utaratibu unakuwaje kwenye kuelekea kupona? Tuanzie kwenye vidonda vya tumbo.
Sasa sisi tuna trick tatu ambazo zinaweza kumsaidia mtu ambaye ana changamoto ya vidonda vya tumbo. Trick ya kwanza ni kwenda kumdhoofisha yule bakteria. Tuna probiotic 3 tunaita, ambayo kazi yake inaenda kuzalisha bakteria wazuri tumboni na inaenda kumdhoofisha yule bakteria mbaya
Yaani kuna askari ambaye ni adui yuko ndani, mnatuma askari mwingine ambaye ni mzalendo.
ambaye ni mzuri, ambaye ataenda kupambana naye kwa ajili ya kumdhoofisha. Trick ya pili ni tiba ambayo inaenda kusafisha vile vidonda. Ya mwisho inaenda kukausha na kuboresha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula ukae sawa. Yeah.
Na hiyo tiba huwa inachukua muda gani?
Tiba huwa inachukua ndani ya wiki 4 mpaka wiki 6
Kwa mtu ndani ya mwezi mmoja na nusu anaweza kuwa amepona kabisa vidonda vya tumbo.
na nusu anakuwa sawa kabisa, kwa sababu yule bakteria kumdhoofisha si kitu cha wiki moja wala wiki 2, huwa inatumia muda.
Shida nini? Mbona pamoja na wewe unavyoeleza ni kama swala la vidonda vya tumbo yani already solved. Yani ni jambo ambalo mtu akiamua tu within few weeks, ndani ya wiki chache apata tiba yake amemaliza.
Ndio.
Lakini janga lilivyo huko mtaani sio mchezo. Ni kwamba watu hawana taarifa sahihi, ni kwamba watu yani mkwamo upo wapi kwa experience yako?
Mkwamo upo katika siku hizi tiba zimekuwa nyingi sana.
Kuna mtu ataibuka huko atakwambia leo natiba vidonda vya tumbo.
Mm.
Umeona, watu washatumia sana dawa.
Kwa wamefika wale wamechoka, hawa waongo hawa.
Wamefika mahali wamechoka, lakini ukiachana na kuchoka kuna ambaye hajatumia, lakini anavyohadisiwa hizo habari ambazo anapewa, yeye mwenyewe anakata tamaa.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine ni uchumi. Utakuta kwa sababu tiba kwa mfano naweza nikataja bei.
Mhm.
Kwa mfano sisi gharama ya vidonda vya tumbo na 235,000.
Okay, ambayo ndani ya wiki 6 mtu amepona.
Hiyo ni ndani ya saa wiki 4.
Wiki 4.
Ambayo sasa kuna wengine ku afford inakuwa ni shida. Yaani kufikia hicho kiwango inakuwa ni shida.
Mm. Mm.
Utakuta huyu mtu atakaa tu mtaani anakaa navyo, lakini kuna wengine wanajichanga kwa sababu tunatofautiana watu,
Mm. Kwa sababu kuna muda vinamtesa, kuna muda vinatulia, anaona bora aishi navyo.
anapotezea.
Mm.
Lakini kuna ambao wana uwezo, yani hawezi akajaji. Unamwambia anachukua dozi, anaanza, anakaa sawa. Sasa ubaya wa hawa watu huwa hawatoi taarifa.
Mm. Kwamba mimi nimepona.
Mimi nimepona, hawawezi. Umeona?
Mm.
Lakini kuna hawa watu ambao wanatumia, utakuta mtu anatumia dawa wiki 2, anasikia nafuu, anaacha.
Mhm. Mm.
Au anampa ndugu yake.
Bana, mimi kuna dawa nilikuwa nimeitumiaga nimebakisha kidogo.
Mimi sasa nimebakisha, anampa. Ajui kuwa tayari dawa imeshaanza kufanya kazi, unatakiwa uboreshe ili ukae sawa.
Mm. Mm.
Au utakuta bakteria kashaanza kudhoofishwa lakini bado hajafa.
Mm.
Amalizi dozi anaacha au anampa ndugu yake. Hii ni moja kati ya sababu pia ambayo inarudisha watu wengi nyuma. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inapelekea watu wengi kutokupona ni maneno ambayo watu wanakuwa wanaambiana, lakini sababu nyingine pia ni uchumi.
Mm.
Kwa hiyo kinachohitajika ni mtu kuwa na taarifa kamili, lakini pia tiba kama mnavyojua siku hizi tiba zimekuwa ni nyingi sana, unatakiwa uwe na uhakika na tiba ambayo unaipata ili upone.
Mm.
Lakini kuna vitu vingine mtu anajua lakini anaamua kufanya kwa makusudi. Kwa mfano huwa hatukatazi mtu kutumia dawa za kutuliza maumivu, lakini unapokuwa unatumia muda mrefu huwa ndio hizi zinaenda kuzalisha asidi.
Mm. Mm.
Umeona? Baadaye inakuwa na madhara makubwa. Ukija gharama hizi ikawa sawa na mtu ambaye ana vidonda vya tumbo vya mwaka mmoja au miezi 6, kwa sababu tayari una changamoto nyingine.
Mm. Mm.
Inabidi tukae sasa tuongee, hii asidi nayo inatakiwa iishe, au tunaanza na asidi wiki 2, wiki inayofuata tunatibu vidonda vya tumbo.
Mm.
Kwa hiyo issue ni process, watu huwaga hawapendi kufuata.
Kwa mtu akitaka kufutafuta amna amna, yani anatakiwa kuwa kama na 500 hivi, kama 500,000 hivi, hapo amekaa vizuri.
Kwa hiyo yani hapana, akiwa na kuanzia 400,000, 400,000 kama na 20, 385,000 anapata tiba ambayo inatibu na kumaliza kabisa changamoto zote.
Mm. Sasa umesema kuna hiyo zote awe ameteswa na vidonda mwaka mmoja au miaka 10.
Sasa hapo nazungumzia miaka 2, afu ana changamoto pia ya asidi
Mm. Kwa hiyo 420,000 shughuli imeisha kabisa.
imeisha
Twende kwenye ishu ya mifupa. Mtu tayari madhara yameanza kuonekana huku, mifupa imeanza kuleta shida, lakini source ama chanzo ni vidonda vyake vya tumbo.
issue.
Huyu mnamfanyaje?
Sasa hapo ungenipa muda kidogo, na si muda bado kidogo.
Mhm. Twende. Mhm.
Sasa issue ya mifupa, tukizungumzia issue ya mifupa inayotokana na asidi, ina tabia ya kwenda kukausha uteute.
Mm. Mm. Kama ulivyosema.
Hii mtu unakuta ni mwili mzima anakuwa anapata maumivu ya viungo.
Mm.
Lakini kuna watu ambao wanapata maumivu ya viungo kwenye hizi diski za mgongo.
Mm. Mm.
Diski za mgongo zinapokuwa kwa muda mrefu zina haya maumivu huwa ni shida, ambayo baadaye inaweza ikazalisha changamoto nyingine ambayo tunaita ni sciatica nerve pain, yale maumivu ambayo yanatokea kwenye diski.
Mm.
Sasa inapelekea mshipa wa fahamu unakuwa unagandamizwa, ambayo inapelekea maumivu makali kuanzia kwenye mpaka kushuka chini.
Mm.
Hiyo tunaita ni sciatica nerve pain. Diski zinakuwa zinakandamiza mshipa wa fahamu.
Mm.
Sasa changamoto hii inakuwa ina source. Source inaweza ikawa ndio hiyo asidi, lakini source nyingine inaweza ikawa ni mtu umri umeenda akapata hii changamoto ya mifupa na maungio.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na kiwango kikubwa cha watu kuanzia miaka 35, 40 na kuelekea, sasa watu wa mjini.
Mm.
Vyakula ambavyo tunakuwa tunakula havisupport issue ya calcium kuongezwa mwilini, lakini uteute pamoja na cartilage kuzalishwa kwa wingi ili mtu uwe strong, kwa sababu watu wa kijijini mpaka miaka 60 hana hiyo changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachohitajika Ili tutibu hawa watu wenye changamoto ya mifupa na maungio pamoja na watu ambao wanapata maumivu ya diski kukandamiza mishipa ya fahamu, ambao wanapata maumivu kuanzia hapa kwenye kiuno au nyonga kushuka chini mguu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Hawa ni watu ambao wanatakiwa wapate tiba ambayo itaenda kuongeza uteute pamoja na cartilage kwenye mfumo mzima wa mifupa na maungio. Lakini pia watumie dozi ambayo itaenda kuongeza madini ya zinki pamoja na calcium kwenye mifupa na maungio. Lengo ni kwenda kuboresha mfumo wa mifupa.
Mm.
Lakini tiba ya mwisho inaenda kudili na mfumo mzima wa damu. Kuna wengine tayari wana ganzi, wanapata hisia za ganzi, lakini kuna ambao wanapata hisia kama mkono anaona kama unatetemeka zile, utakuta oxygen inakuwa haipiti mpaka kwenye
Mm. Akishika kijiko hivi anataka kula ni balaa tu.
oxygen haipiti, haifiki huko kwenye hii mishipa ya damu, inakuwa zile taarifa au damu haifiki.
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea ile ujoto ule ndio unaenda kusababisha mtu kupata ganzi au kuona mikono kama inawaka moto au miguu.
Mm.
Kwa hiyo kinachohitajika ni kutumia tiba ambayo itaenda kudili na mfumo mzima wa damu. Lengo ni kufanya oxygen ipite kwenye mishipa ya damu, lakini ile blood circulation ifanye kazi. Hawa ndio watu ambao ndivyo tunavyotibu watu ambao wana changamoto ya mifupa na maungio. Lakini pia kama ana changamoto ya asidi, lazima tutaanza na tiba kwanza ya asidi ndani ya siku 5 ndio tutaendelea na tiba ya mifupa na maungio. Yeah.
Kwa ujumla tiba ipo, ila changamoto ni watu kukubali kufuata mchakato, lakini wengine kutokumaliza dozi, wengine changamoto ya kiuchumi, na mtu kujaribu kupima hivi, tumbo si linaniuma lakini kuna muda mwingine linatulia, mimi nikalipe 420,000 kweli?
Yeah. Ndio. Yeah.
Ngoja kwanza nisubiri subiri kidogo. Kwa hiyo hapo ndo inapelekea matatizo kama haya.
Changamoto inakuwa ni hapo, lakini kwa wale ambao yani binadamu tunakuwa tunatofautiana. Kuna mtu ana taarifa sahihi lakini hana uwezo wa kupata, yani anatamani aanze hata leo lakini hana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna changamoto ipo kwa watu ambao tayari wamepona, hawatoi taarifa.
Mm.
Yani akitoa taarifa paka ni mtu ambaye tayari yuko hali na hali mbaya, ndio anambia kuna mtu alinitibia hii changamoto napona kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tukianza naye kama naye ana uchumi wake ni mdogo, utakuta naye hatuwezi tukafikia malengo.
Mm. Mm. Okay.
Wachache sana tunafika nao. Kwa hiyo ninachopenda kuwataarifu kwa watu ambao mna, yani wewe ambaye utakuja utaanza dozi, umechukua dozi umepona, hakikisha unapa taarifa ndugu jamaa na marafiki.
Mm. Mm. Mm.
Na changamoto huwa ina tabia ya kukua. Kwa hiyo kama una changamoto ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, anza tiba mapema.
Mm. Mm.
Usiangalie ni shilingi ngapi, kwa sababu baadaye pesa itakuja kuwa ni nyingi sana.
Na inawezekana yakakushinda.
Yeah. Inaweza ikawa akakushinda. Kwa hiyo watu wanateseka sana na haya magonjwa. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuchukua hatua mapema. Changamoto zinakuwa. Yeah.
Sawa. Mtazamaji, hii ni The Fact Agenda na tunaelekea kuhitimisha kwa mtindo huo. Naitwa Eben Mitimingi, nimekuwa na mshauri wa afya hapa. Bila shaka umejifunza kuhusu vidonda vya tumbo. Kumbukumbu zangu, kulikuwa kuna daktari fulani ilisemekana yeye alikuwa ni mtaalamu wa kuunganisha mifupa kama mtu amevunjika na nini.
Yeah. Yeah.
Sasa unakuta kule kijijini mtoto ameanguka kutoka kwenye mti amevunjika, familia kuiambia ilipe 500,000, 600,000, 700,000 ni ngumu. Kwa kuna namna, kuna kabata trade fulani hivi kalikuwa kanafanyika kati ya familia na daktari ama na ile hospitali, alafu mambo mengine yanaendelea. Nini nilichotaka kusema, wakati mwingine ni swala la kuchagua kipi ni namba moja kwako.
Yeah.
Kwa hiyo kama unachukulia kwamba afya ni jambo namba mbili kuliko labda hiyo pesa unayomiliki ama hivyo ambavyo unavimiliki, wakati mwingine inaweza ikawa ni shida zaidi. Basi mpaka Ijumaa nyingine ama mpaka wakati mwingine kwenye The Fact Agenda. Kwa heri.